Asubuhi hii katika jambo kubwa kabisa ambalo Young Africans wanakwenda kufanya. Ndugu zangu waandishi wa habari, Young Africans wanakwenda kufanya mambo matatu makubwa asubuhi hii. Mambo matatu makubwa asubuhi hii, na yote hayo ni ya kimaendeleo. Kama mnavyofahamu, Young Africans wameingia katika mfumo wa uendeshaji wa klabu hii kubwa kabisa barani Afrika, kuiendesha kisasa, kuiendesha kileo. Kwa hiyo mambo ambayo mtaenda kuyashuhudia leo ni mambo ambayo ni mwendelezo wa mambo ya kwenda kileo. Na inawezekana kabisa yakawa ni ya kwanza kufanywa na klabu katika nchi hii ya Tanzania, na hasa katika eneo la fan engagement. Ye, mnafahamu kabisa eneo hilo ndio eneo kubwa kabisa. Maana klabu bila ya hao mashabiki, bila ya hao wanachama, haiwezi kuwa klabu, haiwezi. Kwa hiyo leo inaenda kufanyika mambo makubwa hapa. Kwa hiyo leo inaenda kufanyika mambo makubwa kabisa, na waandishi wa habari sasa mtakuwa na nafasi nzuri sana ya kuzipata kwa haraka habari zote zinazohusiana na klabu hii kubwa Afrika, na sasa tunakwenda kwenye ulimwengu na dunia kabisa. Young Africans tutakuwa mnazipata kwa haraka kabisa. Una haja tena ya wakati mwingine kuhangaika, si kumtafuta media officer yuko wapi nini, mzigo wote utakuwa unaupata kwa wakati. Hii ndio Young Africans bwana. Mabingwa wa kandanda wa Tanzania bara, mabingwa wa Azam Federation, lakini pia ndio mabingwa wa ngao, na juzi tu wameitetea ngao yao. Kabla msimu kuanza wakaitetea ngao, na nia wanasema ni kuyatetea mataji yao msimu huu. Kwa hiyo ndio maana wanafanya yale mazuri ndani ya uwanja, lakini wanafanya pia na mazuri nje ya uwanja. Na ndio club kubwa. Club kubwa unakuwa na matokeo mazuri uwanjani, club kubwa unakuwa na mazuri nje ya uwanja. Sasa nitambue uwepo wa President wa Young Africans Engineer Hersi Said. Nitambue uwepo wa Engineer Hersi Said, yeye ni President wa Young Africans. Asante Azam Media kwa kuungana nasi sasa moja kwa moja, matangazo ya moja kwa moja, na wale ambao wako majumbani hivi sasa watakuwa wanayashuhudia. Mr. President, karibu sana. Lakini nitambue pia uwepo wa mjumbe wa kamati ya utendaji Young Africans, ndugu yangu Rogers Gumbo, karibu sana. Nitambue na secretariat nzima ya Young Africans kiongozwa na Zayana, kina Amina pale, wote hao wanafanya kazi usiku na mchana, karibuni sana. Na wengine sasa sitowatambulisha mie, atawatambulisha mwenyewe President. Sasa tusipoteze muda President, moja kwa moja tuko live kupitia Mitandao ya kijamii, lakini kupitia Azam TV tunaangaliwa kote na watu wanasubiri kwa shauku kabisa. Kuna mambo matatu leo Young Africans wanakwenda kuyafanya. Ni mambo yepi? Mr. President Engineer Hersi Said, karibu sana.
Habari za asubuhi wanahabari. Chukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa leo katika hafla hii muhimu sana. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa Club Young Africans, mjumbe wa kamati ya utendaji kaangu Rogers Gumbo, secretariat ya Club Young Africans, lakini pia uwepo wa mkurugenzi wa Kilinet, na nikushukuru sana Maulid kwa kuwa hapa nasi asubuhi ya leo. Wanahabari, nawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi kushiriki nasi hapa katika kuwapa taarifa Watanzania wenzetu waliopo ndani ya mipaka ya nchi yetu na waliokuwa nje kwa hili jambo kubwa ambalo linakwenda kufanyika leo. Leo kutakuwa kuna mambo mawili, lakini anaweza kufika matatu pamoja na jambo la mwisho ambalo litakuwa ni jambo la kiheshima kabisa. Lakini mambo haya mawili, tutaanza na jambo la kwanza ambalo linahusu kuijenga klabu yetu kwenye eneo la operation kwa maana ya utendaji. Wote mnafahamu katika transformation ya club ya Young Africans tulikuwa tuna mambo matatu. La kwanza lilikuwa ni club ownership, umiliki wa klabu yetu. Lakini la pili lilikuwa ni mfumo wa uongozi wa klabu yetu kwa maana club structure, na la tatu lilikuwa ni fan engagement. Tunakutana hapa asubuhi ya leo kuyagusia mawili katika matatu haya. Tutagusa la pili ambalo ni structure ya klabu yetu. Mnafahamu katika mfumo wa sasa wa katiba yetu unamtambua CEO kuwa ndiye mtendaji mkuu wa club, na leo tunayo furaha kumtambulisha CEO wa club ya Young Africans ambaye amepita katika mchakato wenye uadilifu mkubwa. Wiki kadhaa zilizopita tulitangaza nafasi za kazi ambazo zinaendana na mfumo wetu mpya wa club, kianza na nafasi ya mtendaji mkuu ambaye ni CEO na nafasi nyingine za idara nyingi ikiwemo idara ya fedha, kuwa na mkurugenzi wa fedha, mkurugenzi wa mawasiliano, afisa habari, mkurugenzi wa wanachama na maeneo mengine kadha wa kadha ambayo tuliyatangaza. Tulipokea mapendekezo au maombi mengi, na sisi kama Club Young Africans, mimi pamoja na kamati yangu ya utendaji tuliteua a small committee ambayo ilikuwa na jukumu la kupitia maombi hayo ya ajira, na baada ya kupokea maombi hayo kamati hiyo ilianza kufanya kazi, ikafanya mapitio ya watu wote waliomba nafasi hizo, na mwisho wa siku ikapatikana idadi ya watu ambao walikuwa wana vigezo vyote, na mwisho ikafanyika zoezi la interview ambalo zoezi hilo lilifanyika hapa kwenye hoteli ya Serena katika siku mbili zenye mfuatano, siku ya Ijumaa na Jumamosi ya wiki iliyopita. Zoezi hilo la interview lilikwenda kuleta majibu ya maeneo ambayo Young Africans ilikuwa inahitaji watu na watu hao ambao waliweza kuomba kwa vigezo husika. Leo kwa heshima na taadhima tunakuja mbele yenu wanachama na wapenzi wa Club Young Africans, lakini wa Tanzania kwa ujumla, kumtambulisha Andre Mtine kuwa CEO wa Club Young Africans. Andre Mtine ni raia kutoka Zambia, majirani zetu, lakini pia ana historia kubwa sana ya mpira wa Afrika. Andre Mtine amekuwa akihudumu nyanja kadhaa za mpira kuanzia mwaka 1988 nchini kwao Zambia, akihudumu katika vilabu kadha wa kadha katika nafasi tofauti: Bidco United, Zesco United, Wanderers zote za nchini Zambia. Lakini pia amehudumu katika idara ya fedha ya Federation ya Zambia kama treasurer, akiwa na background ya finance. Lakini pia amehudumu katika level kadhaa za CAF ikiwemo kwa match commissioner, lakini pia mjumbe wa bodi ya fedha au finance committee ya CAF.
Lakini miaka hivi karibuni ya takriban miaka 12 amehama kutoka nchini kwao Zambia, akawa na majukumu makubwa katika moja katika club kubwa Afrika ya TP Mazembe. Amekuwa pale kama mtendaji kwa miaka 12 akivuna experience kubwa kutoka katika club kubwa Afrika, lakini pia akitumia nafasi hiyo kuifanya klabu hiyo ifanye vizuri ndani ya mipaka ya Congo DRC, lakini nje ya mipaka ya Congo kwa maana mashindano ya kimataifa. Nafasi hii anakwenda kuichukua kama CEO wa klabu ya Young Africans kwa mkataba wa miaka 2, mkataba ambao utampa nafasi ya kuihudumia klabu hii na kutumia experience yake kuifikisha Yanga mahali ambapo wanachama wapenzi na wapenda michezo nchi hii wanataka kuiona Yanga ikifika. Ni imani yetu sisi kama ExCom au kamati ya utendaji ya klabu ya Young Africans, imani yangu kwamba Andre Mtine atakwenda kuongeza thamani kubwa kwenye klabu yetu na experience yake itakuwa ni sehemu muhimu sana ya kuipeleka klabu hii kwenye mafanikio makubwa. Mafanikio hayo tunayozungumza ni ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini kama nilivyosema experience yake nje ya Tanzania, nikizungumzia mashindano ya kimataifa na kupitia CAF, itakwenda pia kuijenga klabu yetu. Kwa ufupi namtambulisha Andre Mtine kuwa CEO mpya wa klabu ya Young Africans effective immediately. Nichukue fursa hii, I would like to take this opportunity.